Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro amemwongezea adhabu Babu wa TikTok ambaye alifungiwa wiki kadhaa nyuma hapo kutokana na kile ambacho alikifanya, video yake chafu ambayo kiukweli ilikuwa haina maadili na ilileta mambo mengi sana, tafaruku pia kwenye mitandao ya kijamii. Na baada ya hapo BASATA walichukua hatua ya kumfungia miezi 6 ikiambatana na kulipa faini ya shilingi milioni 3. So baada ya hapo Babu wa TikTok alikata rufaa kwa maana ya kutaka pengine walau apunguziwe, aonewe huruma, adhabu maybe ilikuwa ni kali sana kwa upande wake. Hiyo baada ya kukata rufaa akapata nafasi ya kuonana na waziri mwenye dhamana ya wizara hii ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Damas Ndumbaro akiwa na naibu waziri wake Hamisi Mwinjuma ama Mwana FA. So baada ya kumsikiliza wameamua kumuondolea ile miezi 6 ambayo alikuwa amefungiwa na kumruhusu aendelee kufanya kazi, lakini wakamuongezea faini, ambapo mara ya kwanza BASATA walimtaka alipe milioni 3. So kwa sasa atalipa milioni 5 na amepewa wiki 2 tu kuhakikisha kwamba analipa hizo pesa na aendelee kufanya kazi zake za sanaa kama ilivyokuwa kawaida.
Naitwa Seif Kasim Salim Kisauji, ni msanii aka Babu wa TikTok. Nilipata adhabu kupitia BASATA na nilipokea. Leo nashukuru niko Dodoma wizarani. Naishukuru serikali, naishukuru Wizara ya Utamaduni, waziri na naibu wake wameniita kusikiliza rufaa yangu na nashukuru kabisa imeenda vizuri, nimepunguziwa adhabu. Kuanzia leo niko huru na nimepewa wiki 2 kulipa faini ambayo imeongezwa kiwango, imefika milioni 5. Naomba radhi kwa Watanzania wote na hata nchi za nje na majirani wanaoongea lugha yetu ya Kiswahili waliokuazika. Kuanzia leo Babu wa TikTok naahidi kuja vingine kabisa, nitakuwa kioo cha jamii. Wasanii, mimi kama mtu mzima nimefikia kuadhibiwa kiasi hicho. Jamani, tuwe makini sana katika kuiongoza mila na desturi za Kitanzania.
Mimi pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ndio msimamizi mkuu wa sekta hiyo anaisimamia yeye, tumesikiliza rufaa kutoka kwa na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ndio msimamizi mkuu wa sekta ya sanaa, sekta hiyo anaisimamia yeye. Tumesikiliza rufaa kutoka kwa Bwana Seif Kasim Kisauji almaarufu Babu wa TikTok. Kimsingi katika rufaa yake amekiri kosa na kuomba upunguzi wa adhabu. Lakini pia tumesikiliza upande wa BASATA, wameelezea ni kwa nini walitoa adhabu walioitoa, sababu ya ukiukwaji wa maadili kwa hiyo picha jongefu ambayo ilitumwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha BASATA, kama ambavyo imefanyiwa marekebisho mwaka 2019, ikaongezwa kifungu cha 15A kubwa, inampa Mheshimiwa Waziri mamlaka ya kusikiliza rufaa na kutoa maamuzi, ama kukubaliana na maamuzi ya mwanzo, ama kuongeza adhabu, ama kupunguza adhabu, ama kufuta kabisa adhabu. Baada ya kusikiliza pande zote mbili na kushauriana na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ndio msimamizi mkuu wa sekta ya sanaa, tumeona moja, ni kweli kosa lilitendeka na adhabu ikatolewa. Lakini baada ya kupokea maelezo ya kukiri kosa na kuomba msamaha na kujiridhisha kwamba Seif Kasim Kisauji almaarufu Babu wa TikTok amejutia kosa lake. Unamuona kabisa kwamba amejutia kosa lake. Kujutia hakufuti kosa, lakini kunaonyesha uungwana wa mtu ambaye katenda kosa. Hivyo tumekuja na uamuzi ufuatao. Moja, kwenye suala la fine, ilikuwa faini ya shilingi milioni 3, tumeongeza faini mpaka shilingi milioni 5. Pili, ilikuwa kufungiwa miezi 6, tumepunguza adhabu hiyo ya kufungiwa, adhabu yake ya kufungiwa inaisha leo. Tatu, ile faini ya milioni 5 inabidi ilipwe ndani ya siku 14 kuanzia leo. Ndani ya siku 14 inabidi Bwana Seif Kasim Kisauji almaarufu Babu wa TikTok aombe msamaha. Tengeneze clip, waandishi wa habari wako hapa, aombe msamaha kwa sababu ameikosea jamii. Kikubwa tulichozingatia, ndio maana tumepunguza muda wake wa kufungiwa, tumezingatia kwamba kwake yeye sanaa ni ajira, ndio ambaye anamuweka mjini. Sisi hatutaki ahame mjini, tunataka aendelee kubaki mjini, lakini hatutaki tuadhibu watu wengine wanayemgusa kwa karibu. Kwa kuwa yeye ni msanii na content creator, ameajiri watu wengine pia kumfanyia kazi hiyo ya content creation, lakini ana familia inayomtegemea. Ndio maana tumesema adhabu ya kufungiwa inaishia leo.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.